Na hii ng'ombe sio ya kwanza. Ingine ilichukuliwa tena mwezi wa 3, ikafanya vile vile, ikachinjwa tu vile hii imechinjwa. Wameenda tu na nyama, wamewacha mambafu, wametoa nyama zote wameenda nazo na wamewacha mbafu peke yake iko hapa na kichwa na miguu.
Huyu ambaye ng'ombe yake imeenda ni mke mwenza, ananifuata kwa mgongo. Hakika ni uchungu. Tumetabika jinsi mzee alikufa mpaka saa hizi Mungu ameweza kutufanikisha, lakini watu wanakuja wakituchukulia vitu kiholela tu, hatujui ni nini inaendelea. Lakini pale najua hatuna security ya kutosha. Angalau hata mimi ni nyumba kumi, lakini wazee hawatoki. Wakati mnasikia kitu imefanyika mahali, wazee wananyamaza ndani ya nyumba, tunashangaa ni nini, wamama ndio huwa tunatoka, na sisi wamama ati ni security, tutafanya nini? Hakika serikali iamke chini na watusaidie.
Hii ng'ombe nilitoka saa 9 kamili nikapata ng'ombe iko kwa boma. Nikarudi nikalala. Ni vile nilala sikuamka. Sasa mtoto ndiye aliamka saa 12 akienda shule akaniuliza, mama, ng'ombe ingine ulifunga wapi? Nikasema hapana, ng'ombe nilifunga tu yote kwa boma. Akaniambia ng'ombe moja hakuna. Nikamuuliza ni ng'ombe gani? Akaniambia hiyo ng'ombe nyeusi yetu ya kukamua. Mimi kutoka sikupata ng'ombe. Kuzunguka boma nikapata wameng'oa miti, wamekata waya, wametoa ng'ombe. Sasa kutoka tutafute, tukapika kwa assistant chief simu, akatuambia ng'ombe imepatikana huko chini imechinjwa. Ile tukuja tukaangalia, nikapata ni ng'ombe yangu ndiyo imechinjwa.
Usalama hapa iko chini sana, lakini sasa hatuna uwezo wa watu kupatrol. Inatakikana watuletee security wale ambao wanaweza kutufanyia hapa vizuri, ili washikane na watuletee usalama ile ya kutosha. Kwa hivyo sasa, kama hii ng'ombe imeenda na kwa boma moja tu, next ni nini kitafanyika?
Tumehuzunika sana. Kwa hivyo tunaomba serikali, ofisi ya Assistant Chief pamoja na watawala wetu, mtusaidie hii vitendo iweze kuisha, tushika hiyo wahalifu.
Nimesikitika sana kuangalia asubuhi ng'ombe ya jirani haiko katika zizi. Huyo ni mama mjane mwenzangu, ambapo wajane tumekosewa heshima mara mingi. Huyo ng'ombe ni wa pili kuibiwa na kufanyiwa jinsi vile imefanyiwa. Ninaomba serikali ya Likuyani ikashuke chini ya ground ikaangalia mambo haya, maana tuna watoto wetu ambao wamekuwa wakifanya mambo kama haya, na sisi tumechoka. Kama Likuyani, kama mama mjane, nimesimama kwenye pengo, ninalia, muangalie haki yetu kama mama mjane. Ng'ombe huyu angesaidia mama huyu. Watoto wake wamekuwa wakifukuzwa shule, amekuwa akiangalia huyu ng'ombe, kesho huyu atamsaidia. Nimehuzunika sana.
Maafisa wa polisi wanashika pombe, lakini ukiwaita ya kwamba kuna wezi hawakimbii. Security ni ya kulinda pombe ama ni ya kulinda mwananchi wa kawaida? Pombe maaskari wanafukuza pombe ama wanafukuza wezi?